Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kutoka Mbeya City, Green City. Leo bwana nimekutana na Juma Lokole. Juma, inakuwaje bwana?
Poa.
Tumekuwa mwewe nini kuja mjini?
Ya, kama kawaida sio shida zangu.
Saa ngapi umeingia?
Raundi saa 7 nipo hapa. Mchana.
Ukasema haiwezi kanipita hii.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Tuzungumze mengi ambayo yanaendelea mtaani, story ni nyingi Juma, na nikasema kwamba nikipata nafasi ya kukutana nawe pia tuweze kuweka clear haya ambayo yanaendelea. Tuanze na hili la Hamisa Mobetto kuhusiana na kukerwa na Diamond Platnumz kutomposti mtoto wake siku ya birthday.
Kwani amekerwa?
Alizungumza kwamba kama amekerwa fulani.
Alisema amekerwa? Hapana, nyie wachonganishi, hajakerwa bwana. Yeye kasema tu muulizeni mzazi, muulizeni Diamond kama kwa nini hajamposti, lakini hajasema amekerwa. Wekeni vitu clear. Hajakerwa. Kama yeye kakereka ndani ya nafsi yake sawa, lakini hajasema yeye kama kakerwa. Ile interview mimi nimeiona.
Busu la Zuchu na Diamond jana bwana likafungua milango ya wengi kwamba yaliyomo yamo.
Si bosi wake?
Yaani Juma bado ananiambia kwamba ni bosi wake.
Tunaishi kizungu sasa hivi, mabusu ya Tom and Jerry kawaida. Nyinyi mnaogopa mabusu? Mabusu kawaida, shehe.
Naye kakimbia wapi?
Sasa wakipiga na mabusu sio mbaya kwa sababu yule anuki mdomo, huyu kwa anuki mdomo. Kwa hiyo kawaida tu. Raha ya busu usinuke mdomo.
Na haya busu ulipata kweli kweli.
Usinuke mdomo.
Au vipi? Hivi ni kweli South Africa ni mzigo mrefu sana ambao ulitumika kwa ajili ya kusafirisha familia nzima ya Diamond Platnumz kwa ajili ya birthday ya Tiffah?
Kwamba
Mzigo mkubwa sana ulitumika kwenda kusafirisha familia nzima kwenda South
ya tiketi kwa kila kichwa unajua kuna mpaka 900,000, 700,000. Sasa piga mahesabu 700,000 mara 15. Alafu maradhi, kila kitu juu yake. Ni pesa nyingi. Yaani hamna. Milioni 30 imekatika.
Milioni 30. Juma ulikuwepo kule.
Nachwaje?
Shemeji yetu kule mapokezi yake.
Mimi international, mimi wa kimataifa, wa ndani wanajulikana, mimi wa kimataifa.
Shemeji mapokezi yake kule ilikuwaje?
Yalikuwa poa sana. Zari mtu poa, Zari tofauti na watu wanavyomjudge. Zari ni mwanamke ambaye anapenda watu. Zari yani hajisikii, ni mwanamke humble. Mpaka nimeongea Kiingereza jamani, nimesisitiza kweli kweli. Yani wasimchukulie, unajua yes, kawaida.
Kizungu kipo.
Yani wasimchukulie vile wanavyomchukulia. Zari ni mwanamke haswa. Ukisema idadi ya wanawake basi Zari mwanamke. Mwanamke haswa.
Tiffah kafanyiwa birthday kubwa ambayo nadhani hajawahi kufanyiwa birthday kubwa kama vile ambavyo imefanyika. Kwanza kusafirisha familia mpaka South Africa ni kitu kikubwa sana pia. Una lipi la kuzungumza kwa wale ambao wanadai kwamba Tiffah analelewa kwenye malezi ambayo kama mtoto yatakuja kumsumbua mbeleni?
Wala kuja kumsumbua. Wanaosema na Tiffah malezi anakuja kumsumbua ni malezi, ni wao ambao masikini unawasumbua, watafute pesa. Hakuna mtu asiyempenda cha kwake. Mtu anampenda mtoto wa kike kwa baba. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Tiffah mwacheni, ni wakati wake, mwacheni ale good time kwa baba yake, ndio mtoto wake wa kwanza. Watu waliongea sana, walimsema sana Diamond. Kwa hiyo Tiffah alikuwa kama faraja yake. Kwa hiyo mwacheni upendo wake uendelee maradufu mpaka anapoingia kaburini. Na anampenda bwana. Mengine mengi makubwa sitaki kuyaongea, nakuja kwa Tiffah. Wataumia sana. Sasa unajua Tiffah, Tiffah mwenyewe star. Unamwaje Tiffah?
Gusa unata.
Tiffah mwenyewe anajua kutumia ustar wa babake. Yaani amwangushi babake. Baba star, mama star. Huyu anategemea mtoto atakuwa nani? Stars.
Mtoto lazima nawe star.
Huyu anakuwa stars.
Juma hili la Mange Kimambi sasa, kwa sababu pia ilikuwa ni story kubwa sana baada ya kufungiwa akaunti yake ya Instagram. Hivi kuna possibility kwamba akaunti yake ikarejea na akaendeleza harakati zake zile, ama ilitokea kama ambalo limekutokea wewe?
Ni kwa sisi ambao tunafuatilia, yani tunajua majanga haya ya kuchukuliwa account na Instagram tushazoea.
Iko vipi hali?
Ni wanakupa onyo siku ya kwanza, mara ya kwanza wanakupa onyo mara ya pili, mara ya tatu ukizingua anachukua. Yani kurudi hairudi, ila utamrudishia jina lake tu. Wewe milioni 6 si na laki ngapi huko yote imeondoka. Tumeona account ya Mwijaku imeondoka, ya Karima Story imeondoka, ya kwangu imeondoka. Watu wengi account zao zimeteketea. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo Instagram wapo makini sasa hivi kwa kila posti. Kiukweli Alikuwa afanyi vizuri, alikuwa afanyi vizuri, na hususan yeye mwenyewe pia alikuwa na mtoto wa kike. Unajua Mungu anakuweka, anakupa maisha marefu, kila unayemliza na baadaye utakuja kulia tu. Maumivu lazima uyapitie mara mbili mara tatu. Kwa hiyo ilikuwa yeye kwake ilikuwa inamfurahisha kwa sababu anaingiza pesa, lakini ilikuwa inamtengenezea picha mbaya kwa mtoto. Wewe vuta picha mwingine, huwezi jua alikuwa labda anafikiria kumfanyia kitu kibaya mtoto wake. Huwezi jua. Kwa athari kubwa zilikuwa zinaenda kwa wewe mama, unasema bwana mimi I don't care, lakini athari kubwa inaweza kaja kwa mtoto. Mtu anaenda kumfanyia mabaya mtoto, hana hatia yule maskini ya Mungu, hajui chochote. Pengine hata Instagram mwenyewe anaingia na kutoka tu, umeelewa vizuri. Kwa hiyo wewe mama unafurahia unaingiza pesa sawa, lakini angalia lile chozi la mtu unawaliza wa mama, watu wa dini. Hivyo haipendezi. Unajua laana nyingine sio mpaka mtu akutupie jini, laana nyingine mdomo tu humba. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo apumzike sasa. Maisha mengine yaendelee. Hata wale ambao wanaenda kule wanalipia 1000 moja, wanaenda kulipia wote, mnaona madudu wazi, mapungu yani akili zao hawana akili kabisa. Hiyo 1000 ziboka ndio damu mswaki, upige mswaki upunguze kilungulia cha mdomo. Unaangaliaje mama mwenzio anadhalilishwa anafurahia kabisa? Ni upumbavu hali ya juu. Tujifunze, tuache ushamba na ulimbukeni. Tutumie mitandao kwa nia nzuri. Tulishafanyaga huko nyuma sana hivyo vitu. Sasa hivi tunaweka makoti, tunafanya tunapiga umbea wa wastani wa kawaida tu.
Hili la Paula kufungua duka la nguo, bado nimekutana na comment nyingi sana kwa mashabiki wanadai kwamba ile Paula Closet sio ya kwake, yeye amewekwa tu pale kama brand ya Linde brand, biashara ifanyike. Imekaaje hii Juma?
Hapana, hapana, ni ya kwake. Historia ya lile duka ni historia kubwa sana. Paula na akili. Paula ni mtu ambaye alikuwa na dream, anapenda kuvaa. Dream yake ilikuwa duka, na pale bado ana kiu ya kufungua duka kubwa zaidi ya lile pale. Kwa hiyo huko mbeleni ana vitu vingi anafanya. Yaani huko mbeleni ndo mtamuelewa Paula. Sasa hivi hamwezi kumuelewa. Maneno mengi ataongeleka lakini hamwezi kumuelewa. Huko mbeleni Mungu amjalie kile anachokitaka kiwe. Mbona atastaajabisha wengi, watu wazima wenye akili zao wenye mvi kichwani, hata waumbua wengi sana. Sababu kuna watu wamekaa kwenye matasnia huko wanafanya mafilamu, wanafanya maigizo, hawana hata, hawajawahi kuuza hata kijiko. Lakini mtoto mdogo yule pale kaja, kawaza biashara pamoja na jina lake, watu wanamtukana, wanamfedhesha, wanamfanya nini, lakini katumia ile njia yeye kutafuta pesa. Ile ndo akili. Nyie nitukaneni, mimi naingiza pesa, ile ndo akili. Ana akili yule mtoto.
Nimeona picha ambayo aliposti pia juzi, ni jana, ya Paula na babake P-Funk Majani. Na hiki ambacho kinazungumza kwamba Paula na babake wako sawa, yuko sawa sana na mama yake Juma. Hebu unaweza ukaweka sawa hivi.
No, Paula anaongea na babake mbona long time. Anaongea naye familia yote, babake anaongea nayo.
Na mwanzoni alikuwa hajamweka kwenye profile, kwenye bio yake ya Instagram, lakini naona sasa hivi kamuongeza pale. Hebu angalia,
Baada ya maneno ya watu kuongea sana, watu wameongea hivi, wameongea vile, wameamua kuweka clear. Unajua sio rahisi. Unajua Paula alikuwa anamheshimu babake. Na babake alikuwa sio mtu wa media sana kivile kujitokeza kuongea ongea hapendi. Sasa sio rahisi eti from nowhere tu uanze kumjumuisha baba yako kwenye mambo ya media na nini, madrama yanayoendelea. Kwa hiyo kaona okay, ngoja ni wakate mudi nimweke baba yangu. Lakini alikuwa anaongea na babake toka zamani, hajawahi babake kumkataa Paula hata siku moja. Hata si babadani.
mbali na yote ambayo yanatokea mitandaoni, lakini baba yuko sawa.
Anajua mwanae ni star. Ye baba mtu kashapitia huko kote, kasema na mazuri na mabaya. Kwa hiyo changamoto kwenye familia, ukishakuwa na mtoto na wewe ni star, hivi vitu vipo, havipingiki. Kuna atampenda, kuna atakaomchukia. Kwa hiyo hivyo ni kupokea tu kila hali.
Kajala na Harmonize sasa hivi naona penzi li tashtati sasa hivi.
Sitaki kuongelea. Tuongee mambo mengine bwana we.
Kwa nini sasa Juma? Anakukera nini kwani?
Nendeni mkamuulize Juma akafanya interview kaongelea kitu fulani. So wao mimi niwaongelee wao wamekuwa kina nani? Wananiingizia nini mimi? Nenda kwa leo hilo swali mfuateni yeye waniongelee mimi zamu yangu. So mimi niwaongelee wao.
Bwana Juma, zungumza na mashabiki zako neno moja ambao wanakufuatilia Juma, wanapenda umbea ambao unawapasha kila kukicha, zungumza nao.
Nawapenda sana. Mungu awasimamie, awabariki. Waendelee kunichamba kwa sababu bila kunichamba na kunifedhehesha nisingekuwa Juma, nisingefanya interview. Tuendelee kupendana.
Unampenda sana H Baba eh? Unapigiana mikono bwana.
Si baba mshikaji wangu, ndugu yangu yule. Nimempigania mbwa yule, alikuwa na sota na njaa yule kumanina. Sasa hivi.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.